Hapa
Sio Sauli hiyo.
Tanzanite, hiyo gari inakimbia Lesta ya Bukoba hii.
Sauli hiyo. Yaani hivi
Hamna Sauli hapa.
kazi wenyewe.
Hii Lesta. Halo, bla, umepona huko?
Kamanda wa Kikosi cha Usalama Barabarani nchini Wilbroad Mutafungwa amemfungia leseni dereva wa basi la kampuni ya Sauli kwa muda wa miezi 6 kutokana na kitendo chake cha kuyapita magari mengine bila ya kuchukua tahadhari, yani wrong overtake, asubuhi leo akielekea Tunduma kutokea Dar es Salaam na kusababisha ajali na watu wanne kujeruhiwa. Mutafungwa amesema kitendo hicho kilichofanywa na dereva huyo ni ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani, na ameeleza kwamba dereva huyo atatakiwa kukaa bila leseni kwa muda wa miezi 6 na kisha arudi tena darasani. Sasa hapa tumeipata video fupi ambayo inaonyesha mwanzo mwisho namna ambavyo tukio lilivyotokea na kusababisha ajali hiyo.
Eneo la picha ya ndege kufuatia ile ya ajali ya basi la Sauli iliyojitokeza asubuhi. Kama ambavyo kamanda amewasimulia ni kwamba dereva alikuwa akiendesha basi la Sauli amesababisha hiyo ajali baada ya kuovertake magari yaliyokuwa mbele yake pasipo kuchukua tahadhari za kutosha, na ndipo akakutana na gari ambalo lilikuwa limebeba mchanga, lori. Katika kukwepa ili zisikutane uso kwa uso, ile gari ikawa imeingia kulia mwa barabara na kuweza kusababisha majeruhi ya watu wanne. Hao majeruhi hali zao zinaendelea vizuri. Baada ya kufika hapa na kukagua hilo eneo la tukio, nikiwa nimeongozana na mkuu wa usalama barabarani wa mkoa na mkuu wa usalama barabarani wa wilaya, hatimaye wamefanya kazi nzuri na dereva huyo ameweza kumtia mbaroni. Kwa hiyo tunapoongea sasa hivi huyu dereva tunaye na ameshashikiliwa, anaendelea kuhojiwa. Sasa hatua za awali ambazo tumechukua ni kwamba dereva huyu kwa mamlaka ambayo tumepewa kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, nimemsitishia leseni yake ya kuendesha magari kwa kipindi cha miezi 6 kama hatua za awali, lakini hatua nyingine za kisheria zaidi mkoa wa Pwani wataendelea kumchukulia hatua, ikiwepo kumfikisha mahakamani. Lakini nimeona kwa kitendo hiki dereva huyu hastahili, amepoteza sifa za kuendelea kuwa dereva. Atalazimika baada ya miezi 6 kupita, atalazimika kufanyiwa mitihani, atalazimika kufuatiliwa na hiyo mitihani yake ikipitiwa akaonekana kwamba anafaa kuendesha gari, tunaweza tukamrudishia leseni. Lakini ikionekana kwamba ni dereva ambaye hajabadilika na mitihani hiyo hajaifanya vizuri, tutaendelea kumuongezea kipindi kingine cha kumsitisha leseni yake. Lakini sambamba na hilo, tumemuita mmiliki wa mabasi ya Sauli. Tumemuita kufuatia tabia tunazoendelea kuzipokea za baadhi ya madereva wake kutokufuata sheria za usalama barabarani, hasa kwa kwenda mwendo kasi kwenye hii ruti ya Mbeya. Tumemuita yeye pamoja na wasimamizi wa hawa madereva wafike makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani kesho asubuhi saa 1:30 ili tuweze kukaa nao na kuwaeleza mambo ambayo wanafanya na madereva wao. Ikibidi tutawakabidhi katika mamlaka inayohusika ambayo ni mamlaka ya LATRA, wafikirie kama anastahili kuendelea kufanya hizi shughuli za usafirishaji. Dereva amechoka kuendesha gari, tunataka sisi abiria wetu wawe salama na watumiaji wengine wa barabara wawe salama kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Na kama hawezi huyo dereva, basi ziko shughuli nyingine halali za kufanya. Anaweza akaenda akalima, anaweza akafanya biashara, anaweza akafanya shughuli yote tu halali, si lazima awe dereva. Tunalazimika kuchukua hatua kali za aina hii ili kwa mfano.